Kwa nini uoga mnamsema kocha wa Tanzania akifanya vibaya? Mumsifie sasa, leo tuko live hapa, msifie baba kocha.
Labda nikwambie kitu. Kuna homa za vipindi.
Homa za vipindi tena?
Yaani nataka nikwambie kitu kimoja. Naongea leo niko hapa. Na Watanzania waelewe. Hawa makocha nao wachukua timu ya taifa bado hawana vigezo vya kuweza kufundisha national team.
Yamekuwa hiyo tena.
Mimi niko tofauti na watu wengine.
Wewe mzee, ngoja kwanza mzee. Wewe mzee ni Mwethiopia eh?
Hapana, mimi ni Mtanzania.
Wewe ni Mrundi wewe.
Kwenye ukweli nitazungumza. Kwenye ukweli nitazungumza, siogopi kwa sababu kwenye ukweli nitazungumza. Tusiendeshe mipira kimiemko ama kisiasa. Sijui unanielewa? Hata ushindi wa jana ni Mungu tu kasaidia.
Yaani ushindi wa jana unataka useme Mungu ndo kasaidia.
Lile goli la Feitoto uwezo binafsi. Uwezo binafsi wa mchezaji. Sijui unanielewa? Ehe. Kwa hiyo bado hatujafikia kuwapa timu hawa makocha wazawa. Kwanza waende wakasome. Kwani nasema hivi?
Yaani kwamba Mgunda pale hajasoma, Hemedi Selemani Morocco hajasoma.
Yaani waongezee CV.
Waongeza CV.
Umenielewa? Waongezee CV. Lakini kwa hao tunao kwenda nao bado.
Lakini baba, ule mpira wa jana Guinea wamechanganikiwa Guinea bla. Hivi mzee hujaona mzee mechi mzee?
Kaka, ni bahati tu.
Ile ni bahati mzee.
Nimeuangalia mpira mwanzo mwisho. Kama wangekuwa makini, walikuwa wanatumaliza mapema.
Acha wewe bwana, wewe mzee wewe. Na sisi Tanzania tungekuwa makini, tulikuwa tunawamaliza mapema. Kuna nafasi moja hivi kama uliiona ile, ile ilitokea ni ile ilikuwa ni goli kabisa ile, yani Faisal mapema ile ilibidi atoe akampa nani barua. Na sisi tulikuwa tunawamaliza mapema wale mzee.
Labda nikwambie kitu. Mimi nasema Tanzania wachezaji tunao. Lakini ni lazima tutafute makocha wakubwa ili wakuze mpira wa Tanzania. Nitakupa mfano mdogo.
Nipe.
Kama kocha ameshindwa kufanya vizuri Geita ambayo ina kila kitu, tukasema hatoshi. Tumempeleka Namungo, hatoshi. Tumempa mwingine timu ya wanawake, hii ina kila kitu. Kuna mtu ametoka Afrika Mashariki na Kati, hii kombe la wanawake. Simba Queens. Mo kaweka wachezaji pale wana sifa zote. Wamemfukuza amefeli. Leo tunasema hapa anaweza. Tutashinda. Nakwambia hiki kicheko cha siku mbili tatu tutakuja kutafutana hapa. Alafu Watanzania ni vigeugeu.
Watanzania na wewe mwenyewe.
Mimi Sisi Watanzania ni vigeugeu.
si Tanzania ni mgeugeu. Wewe ni Mrundi kumbe.
Vigeugeu. Tunakwenda na matokeo, yani na upepo.
Baba, ule mpira jana hujakuridhisha jana.
Hakuna kilichoniridhisha.
Yaani jana hakuna kilichokuridhisha mzee.
Kabisa, ila nimefurahi kupata matokeo.
Umefurahi kupata matokeo.
Nimefurahi kupata matokeo.
Wewe mzee noma. Unakufahamu kwa jina gani hapa? Nikukumbushe jina lako mzee.
Niite Richard Lucas Mwembe.
Kidogo nikajua mzee Magoma yani.
Hapana.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.